Anataja jina lake, anaitwa Steven Gland.
Yeah.
Anashangaa ana hichi kikobe.
Here.
Sasa sauti inamwambia usije ukampa na huwezi kumpa hiyo kitu. Anashangaa mkono wake umefunga. Na huyu bwana anasema una kitu ambacho mimi nakihitaji na ni kitu changu.
I'm not.
I'm not. Kwamba yeye atoe hicho kitu. I'm not. Sio kwamba nataka nisikupe, nataka nitoe, lakini vidole nashangaa vimenasa.
I don't know, it's the high end.
Sasa nashindwa kujua. Anatoa kidole kimoja baada ya kingine, akachukua kwa mkono mwingine anamkabidhi.
Worry about it.
Lakini kuna nafsi ndani ya mwili wake inakataa kwamba usimkabidhi hiyo kitu hiyo bwana.
Do that. No, what's happening?
Sasa nashindwa kujua ni kwa nini mkono wangu hautaki kukugea. Haya sasa baba chukua hii hapa. Oho, anasukuma. Wakamnasa na wewe acha kuleta utani hapa. Yaani unamnyima bosi wetu, hutaki kumpa kitu alafu unasema kwamba eti kuna nafsi inakukataza. Sasa wanakuja watu wote kisha wanagombania hichi kitu, inaonekana kwamba ni kitu muhimu na bosi anakihitaji. Mara ghafla ameua wale watu wote bwana. Huwezi amini. Nafsi inaendelea kumwambia endelea kupambana, acha ujinga.
Sorry.
Samahani, kile kitu bado kipo mkononi. Waumini pamoja na huyu kiongozi walishangaa sana.
Wanna go?
Acha mimi niondoke. Na ujamaa siku zote ni muogaoga. Sasa anageuza anaondoka, kuna watu.
I see you're angry.
Tutaonana baadaye bwana.
I'm sorry, yeah?
Kwa herini. Sasa.